Tunaanza kuanza shughuli zetu za hapa. Tutatoa mwili wa mpendwa wetu Penzi kutoka kwenye gari kuleta hapa kwenye kaburi, then ibada ya hapa ya baraka itaanza. Kwa hiyo tunawakaribisha kwaya waweze kutuongoza kwenye zoezi hilo.
Ni penye pumziko lisilokwisha kule, kifuani mwa Baba, tabu zikinishia, nikiacha dunia yenye mzigo mzito, na kuingia mbinguni aliko Mwana-Kondoo. Majeshi watakatifu wakinipokea, kisha tuwapa ushindi, ndipo na roho yangu penye pumziko. Majeshi watakatifu wakinipokea, kisha tuwapa mzigo mzito, nitavikwa taji ya ushindi, ndipo na roho yangu penye pumziko. Waliotangulia watungojea kule, tukifika na sisi tufutiwe machozi, ndipo majina yetu
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu wote tumefika salama. Tunaendelea na zoezi la mazishi. Basi naenda kuombea kaburi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa ajili ya muda huu.
Uhimidiwe, ubarikiwe, upewe utukufu wote. Asante Mungu, maana umesema katika kila hatua tuombe, ili maana adui yupo kazini na sisi tuko mbele zako tukihitaji msaada wako tu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, neno lako linasema katika Zaburi ya 24 ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake ni mali yako, maana umeiweka juu ya misingi ya maji na juu ya mito ya maji ulithibitisha. Baba, hili kaburi, hii ardhi ni ya kwako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba ulitakase kaburi hili. Tunajua falme, mamlaka walikuwa wamepumzika, wametulia hapa. Walaji wa nyama, wanywaji wa damu wametulia mahali hapa. Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaamuru malango ya kaburi hili yafunguke, yainuke, mfalme wa utukufu apate kuingia kwenye hili kaburi pamoja na Penzi. Asiingie Penzi peke yake. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita, aingie pamoja na Penzi mahali hapa katika jina la Yesu. Amesema hataiacha nafsi ya mtakatifu wake kuzimu, wala hataacha mifupa yake ikavunjika katika jina la Yesu Kristo. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Inueni malango yenu, wewe kaburi la eneo hili la ardhi hii, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi, ingia mahali hapa pamoja na Penzi. Majeshi yote ya nguvu za giza yapate kuondoka, majeshi yote ya malkia wa anga, malkia wa bahari, malango ya kuzimu yote yaachilie. Penzi atulie, apusubiri parapanda itakapolia. Tazama, Mungu umesema katika siku hiyo mizigo yote itaondolewa mahali hapa, nayo mizigo, nayo nira itaharibiwa, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mungu wetu wa mbinguni, kwa mafuta haya tunaondoa mizigo yote iliyokuwepo tangu uumbaji wa ardhi uliokuwepo, shetani alipotupwa chini. Mizigo yote mahali hapa iondoke kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Mizigo yote iondoke, mizigo yote iondoke. Nira zote, nira zote za wachawi kuja kucheza na mwili wa Penzi na mifupa ya Penzi tunaharibu kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Mizigo yote iondolewe kwa sababu ya kutiwa mafuta. Katika Marko 6:13 Yesu akawatuma wanafunzi wake akawaambia watie mafuta, kemeni roho chafu na kupoza wagonjwa. Nasi tunakemea roho chafu zote mahali hapa katika jina la Yesu. Penzi utatulia mahali hapa mpaka Yesu atakapokuja na parapanda. Na amesema wafu tulio hai hatutawatangulia waliokufa, ninyi mtafufuka kwanza. Kama Yesu atakuja leo usiku au kesho. Mimi Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha kusoma maandiko. Muda tuko nyuma ya muda.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Lora. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 39. Nalisema, nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani mwangu, nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana, unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Binadamu huenda tu huku na huko kama kivuli.
Hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili, huweka akiba wala hajui ni nani atakayeichukua. Na sasa ninangoja nini, e Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Uniokoe na maasi yangu yote, unifanye laumu ya mpumbavu. Nimenyamaza, sitafumbua kinywa changu, maana wewe ndiwe uliyefanya. Usiniondolee pigo lako kwa adui wa mkono wako umeniangamia. Kwa uadui kwa mkono wako umeniangamia. Ukimrudi mtu kwa kumkemea kwa uovu wake, watowesha uzuri wake kama nondo. Kila mwanadamu ni batili. E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo. Usinyamaze, usiyanyamalie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako, msafiri kama baba zangu wote. Uniachilie nikunjuke uso, kabla sijaondoka nisiwepo tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 55 mpaka 58. Ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Amen.
Kuja na beleshi pamoja na udongo, na wale wote wanaotakiwa kumzika Penzi Lora, karibuni.
Bwana asifiwe. Hatua itakayofuata sasa hizi ni kuweka mchanga kwenye kaburi. Tungependa kuanza na Thomas ataanza.
Penzi Lora Mgonja, ulitoka kwa mavumbi, unatoka kwa mavumbi, unarudi kwa mavumbi, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Majivu kwa majivu, udongo kwa udongo, katika jina la Yesu. Ni agizo la Mungu, tunalitimiza katika jina la Yesu. Amen.
Atapata baba na mama wa Thomas, Mama Makenya, Uncle David, Uncle Fred. Baada ya hapo atafata Peter, Burisha, Joshua.
Auntie Barbara.
Auntie Barbara anafuata.
Pole. Pita kwa baba wadogo, pita baba wadogo. Baba wadogo wa Tom, uncles,
Uncles wote upande wa Mgonja na aunties wote upande wa Mgonja.
Makenya, Tegereza. Dada wadogo zake
Penzi mjiandae na dada zake as well.
shemeji shemeji wa
Mashemeji wa Penzi kwa Mgonja, kwa Bategereza,
friends, classmates.
marafiki, classmates, majirani.
Tunaenda kidogo hiyo ratiba sasa hivi tunafunika kaburi, alafu tutaitana list ya mashada haraka haraka sana. Hapo ni mchungaji atatoa neno na kufanya maombi. Kwa hiyo nikikuita kwenye shada, tafadhali tufanye haraka kidogo, maana pia bado tupo nyuma muda sana. Kwa hiyo wakati tunafanya
Bado.
huku Thomas anajiandaa.
Nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuandamia kwenye kuniwezesha, jaribu nikiingia vitani wanitosha.
Baada ya hapo Thomas ataimba kwa niaba ya watoto.
Nakutaka
Wanaofuata ni wakwe.
yote napata kwako, ni wako muhitaji, utanijaza vyako.
Wanaofuata sasa ni wakwe, huku baba wakubwa na wadogo wakijiandaa.
Nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza waugua,
Samahani kumradhi, mama wakubwa na wadogo wajiandaa.
Nenda
uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako.
Wanafuata mama wakubwa na wadogo, huku wajomba na wake zao wakijiandaa.
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
Fred na David wakijiandaa,
Kwako Bwana naona daima.
kaka zake Thomas. Baada ya hapo wanafuata cousins na wenza wao.
Bwana ndiye ngome yangu, tena ndiye taa ya sana.
Tom, cousins tunaomba mje.
Bwana ndiye ngome yangu, tena ndiye taa yangu, ananiongoza mahali pema sana.
zungukeni kule.
Baada ya cousins ni marafiki wa Tom. Baada ya cousins.
Nimwogope nani basi? Je, nimhofu nani? Bwana ni uzima wangu.
Baada ya marafiki wa Tom wanafuata marafiki wa Penzi. Marafiki wote wa Penzi.
Ijapokuwa shetani ataka kuniangusha, Bwana Yesu kanishika.
Baada ya marafiki wa Penzi, wawakilishi wa serikali ya mtaa Bonyokwa wajiandae.
Kwake ni salama. Ijapokuwa shetani ataka kuniangusha, Bwana Yesu kanishika.
Wawakilishi wa serikali ya mtaa Bonyokwa.
Kwake ni salama.
Mwakilishi wa familia ya Mzava mwenye heri,
Bwana ni uzima
huku dada Teresia na dada Beti wakijiandaa. Mwakilishi wa familia ya Mzava mwenye heri,
nawe siku zote.
dada Teresia na dada Beti mkijiandaa. Ndabagoye ikijiandaa. Chabakanga, familia ya Chabakanga karibu, huku familia ya Ruhuza ikijiandaa. Familia ya Ruhuza karibu, huku familia ya Kachuruchuru ikijiandaa.
Iwe dawa ya dhambi, kutakasa mioyo, si kazi ya mikono iletayo wokovu,
Familia ya Vwela,
nikifanya na bidii,
familia ya Kagazi,
unioshe wewe
familia ya Kagazi,
mkononi
familia ya Bukozo, familia ya Nyamumi, familia ya Sekilasa, familia ya Rutihinda, familia ya Kwimbere, marafiki wa Auntie Joy watatu na familia, uwakilishi kutoka Vudee Upareni walokuja, wawakilishi kutoka Vudee, mwakilishi wa wanakwaya atusaidie kuweka taji hapo. Mtoto wa Joy, mtoto wa Joy.
Mtu yeyote anayejisikia kuweka.
Tunakaribisha yeyote ambaye ameguswa kuja kuweka mataji na maua tunayo hapa mbele kwa zoezi la kama dakika 3. Karibuni sana.
Zoezi hili.
Hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako, vinanda vizuri vipo, na manyumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
Jamani, tujitahidi, tuna dakika 2 sasa zimebaki kwenye zoezi hili,
Siku zote ni mchana, nchi ya raha, wala machozi hapana, nchi ya raha.
huku Baba Philemon Mushi akijiandaa kwa ajili ya shukrani.
Waliokoa tuna dhambi pia sote, Mwokozi akafa, kwake tutaoshwa zote, Mwokozi akafa, kwake
Basi Baba Philemon Mushi, tunaomba usogee mbele kwa ajili ya shukrani kutoka kwa familia.
tutaona utukufu.
Ya familia ya Dr. Andrew na Dr. Mary, lakini familia ya Lora Bategereza, tunaendelea kuwashukuru sana sana kwa tukio hili. Tunamshukuru kila mmoja. Tunajua binti yetu aliugua muda mrefu na wengi wenu mmeguswa na mmemsaidia kwa hatua tofauti, lakini leo tumeona mkiandamana nasi mpaka saa hizi tunapohitimisha shughuli yake. Ni upendo mkubwa na familia inawiwa sana kwa haya ambayo wameyaona. Niwashukuru sana, nishukuru sana kanisa kwa maana ya mama mchungaji ambaye yuko pamoja na sisi tangu asubuhi, lakini kanisa lile la Bethania, sharika Bethania kule Tegeta, ambao wamekuwa nasi kwa muda wote kutoa faraja. Tunashukuru madaktari. Lakini kwa niaba ya Thomas ambaye amepoteza mke wake, sisi wote tushiriki kumwombea ili Mungu akamwonyeshe nini maana hii, kwa sababu katika kila kinachotokea kinatokea kwa maana fulani. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunatakiwa kufanya ni kuendelea kumwombea ujasiri, na Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni akapate kumuongoza. Tunaishukuru sana kamati kwa muda mfupi wamefanya maajabu. Kwa jumla familia hii inasema ameweka alama ya kudumu mioyoni mwao, kwa sababu hili ni tukio kubwa sana na pengine wasingeweza kufanya peke yao, lakini katika wingi wenu wote imewezekana. Kwa hiyo wanawashukuru sana. Kama nilivyosema mchana kule Tegeta, hapa ndio tumehitimisha maisha ya mtoto wetu Penzi. Tulipata bahati ya kuhudhuria harusi yake, lakini pia tumepata bahati ya kuhudhuria harusi yake ambayo ni harusi ya mwisho. Tuendelee kumwombea. Wale ndugu zetu ambao wanasafiri saa hizi, kwa sababu tumemaliza, tutakuwa na matanga. Kwa sauti ya mwisho ni uhitimisho huu ni kwamba hata kuwepo matanga kama ilivyo maisha ya Kristo sasa hivi. Kwa hiyo wale ambao wanasafiri tunatakia baraka za Mungu. Familia watajipanga kusudi familia zote mbili wakapate kukutana na kuangalia maisha baada ya Penzi yatakwendaje. Kamati itaitana kufuata utaratibu wao wa kawaida waweze kutathmini shughuli nzima. Vinginevyo, kwa niaba ya familia tena na washukuru na mtembee katika viganja vya Bwana Yesu. Amen.
Tunashukuru sana mwakilishi kwa maneno hayo. Napenda kumkaribisha sasa mchungaji kwa
Bwana Yesu asifiwe. Penzi Lora, tumekupanda katika mwili wa uharibifu, utafufuliwa katika mwili wa utukufu, tunapoweka huu msalaba kama ishara. Katika kitabu cha Ufunuo 14:13 Anasema, nikasikia sauti ya malaika mbinguni ikisema, tazama, heri wafao katika Bwana, maana wamepumzishwa na tabu zao na kazi zao zitawafuata. Baba, katika jina la Yesu tunauweka huu msalaba kama ishara kuonyesha kwamba Penzi amelala katika Bwana na amepumzika na taabu zote. Nikiwa nimeshika msalaba huu pamoja na mume wake, kwamba Penzi amepandwa katika uharibifu, atafufuliwa katika utukufu katika jina la Yesu Kristo. Na ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo, na utukufu utabaki kuwa ni wa Mungu milele na milele yote. Tunamwacha Penzi mahali hapa kwa muda mfupi, maana saa na wakati Yesu anarudi kulichukua kanisa, na Penzi atakuwa wa kwanza kufufuliwa kama tutakuwa hai, na wote tutamlaki Bwana mawinguni kwa ajili ya utukufu atakapokuja na jeshi la malaika kutoka mbinguni. Baba, tunasema asante. Hutaacha Penzi akachezewa na wachawi, hutaacha nafsi yake ikaenda kuzimu. Ulishatuonyesha wingu lililoshuka wakati Penzi anaondoka kabla ya siku mbili. Kwa hiyo Baba, tunakushukuru, utukufu utabaki kuwa ni wa kwako Mungu milele na milele yote. Amen. Sijamaliza maombi, naomba watumishi wetu waweze kuweka msalaba. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisogee pale kwenye familia. Basi tuombe. Nimesogea hapa ili niombe na familia karibu kabisa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakusihi kwa rehema zako na huruma yako uiketishe familia hii pamoja na sisi wote tuliofika mahali hapa, hasa mume wapenzi, watoto wapenzi, Malkia na Taji. Waketishe mahali pako pasiri pako uliye juu, wakakae katika uvuli wako Mwenyezi, wakaseme Bwana ndiwe kimbilio lao, wewe uliye ngome yao, ambaye Baba utawaokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yako wafunike familia yako hii Baba, chini ya mbawa zako wapate kimbilio. Uaminifu wako ukawe ngao na kigao. Wasiogope hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwo adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pao, naam 10,000 mkono wao wa kuume, hata hivyo hawatawakaribia wao. Ila kwa macho yao watatizama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana wamekufanya kuwa kimbilio lao na ngome yao. Mungu Baba, watakanyaga nyoka na nge, simba na nyoka watawaseta chini ya miguu yao, na uharibifu hautawapata katika jina la Yesu. Kwa kuwa wamekaza kukupenda, wanakuita Baba, uwaitike. Tomu atakuita na bado anakuita, na hata sasa nafsi yake inakuita. Baba, usimkalie kimya katika jina la Yesu Kristo. Umuitike katika taabu hili, katika teso hili, umsaidie na uwe pamoja naye na uwe na watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, umsaidie, umuinue, umtukuze, usimpungukie, usimuache katika jina la Yesu. Ukawe Mungu wa wokovu wake, ukawe ngome kwake. Watesi watakapomkaribia wamle nyama yake, adui zake wote wajikwae na kuanguka katika jina la Yesu Kristo. Ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, asiogope kitu chochote, maana wewe Mungu uko pamoja naye. Na wewe Mungu uwe pamoja na kusanyiko lote hili, waliokuja kuungana na Tom, waliokuja kuungana na wote tuliokuja kumsindikiza Tom kwa ajili ya kumpumzisha Penzi kwa kitambo kidogo. Baba, asante, utaitunza familia hii na kwa siku nyingi, kwa siku nyingi si chache. Bwana akakutunze, akakutunze Tom, akakutunze Malkia, akakutunze Taji, akamtunze babako na mamako na ndugu hao wote na ndugu wote wa kwa Bategereza na familia zote zilizokuja mahali hapa, hata na jirani aliyekuja akasikia. Wote mkatunzwe na mkapewe wingi wa siku, wala siku zenu zisikatishwe, na kwa siku nyingi Mungu akawashibishe na kuwaonyesha wokovu wake. Baba, asante kwa sababu utawatunza. Baba, tunapoondoka mahali hapa, malaika wako walinzi waliowajibishwa kwa ajili ya kumlinda Penzi mpaka ile siku parapanda inalia, tunawaweka kazini kuanzia sasa. Msilale, msipumzike hata bwana wa harusi atakapokuja na malaika wengi kuja kulichukua kanisa. Damu ya Yesu iwafunike wote, damu ya Yesu tufunike wote, wanaosafiri, wanaokwenda mbali. Uwepo wa Mungu uende pamoja nanyi, na wanaokaa mahali hapa Mungu aendelee kuwatunza, tukienda kinyume kabisa na roho zote za ajali, majanga, mauti, kuzimu na mauti inayekula na kunywa damu za watu haitamgusa yeyote katika jina la Yesu Kristo. Haitamgusa yeyote katika jina la Yesu Kristo. Umekuja salama kwenye msiba huu, uondoke ufike nyumbani kwako salama katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, upewe utukufu na heshima na ukuu na uweza. Weka mkono wako wa nguvu juu ya Tomu, mtie nguvu za kiroho, za kimwili, za namna zote, aweze kusimama imara, avipige vita vya imani na afikie utimilifu ulio bora, na kwa siku nyingi akauone wema wa Bwana, na akawaone Tomu huyu, akawaone watoto wa Malkia na watoto wa Taji katika jina la Yesu Kristo. Baba, uhimidiwe, upewe utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini na kushukuru, tuseme amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitatufuata siku zote za maisha yetu, na saba za ushindi. 1, 2, 3. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mchungaji Elinipe Loishie Molel, ni Masai kutoka Arusha, lakini nimeokoka na mpenda Yesu. Niko chini ya huduma inaitwa Mountain of Fire and Miracle Ministry, chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Daniel Olukoya. Karibuni sana. Tuko kwa Msuguri, ndiko alikokuwa nasali Dada Joy. Siku ya msiba Dada Joy nilikuja mahali hapa, na leo tena nimekuja, na mama uliniagiza niombe na watoto hawa. Kwa hiyo naamini nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza mimi. Mungu awabariki.